Huu wa CAG hauji kwa kushtukiza, ni jambo la kisheria linalojulikana na kalenda maalum, sababu ofisi ya CAG ikija inakuja kwa kunotify kwamba tutakuja, na wakishakuja mkikaa nao wakizalisha hizo hoja wanakupeni na wanakupeni pia nafasi ya kufanyia kazi. Kwa mimi nafikiri sisi tujitahidi kwenye eneo la kuweka nyaraka zetu sawasawa, kumbukumbu zetu vizuri, ili zinapokuja hoja tuweze kuzijibu vizuri. Lakini namna rahisi ambayo itatusaidia kupunguza hoja, sio kubeba tena hoja za mwaka jana zikabebwa mwaka mzima na pengine tukaendelea kuwa nazo na hoja za zamani. Tutengeneze matrix. Tutengeneze matrix kwa maana ya hoja zote zilizozalishwa, kila hoja moja moja, na ile hoja iwekewe mpango kazi wa utekelezaji na ukomo wa utekelezaji wa hoja ile, na mtekelezaji aonekane. Sasa mtihani tulionao, hoja zinazalishwa, tunakaa nazo, tunakimbizana mambo yetu mengi, mpaka CAG anapokuja ndio tunataka tuanze kufanyia kazi hoja. Sasa muda haututoshi, hatuwezi kuzijibu hoja zote. Kama tungetengeneza matrix na tukamtask mtu mmoja mmoja kwa nafasi yake, kwa hoja inayomhusu yeye au idara yake, leo tungekuwa na hoja nyingi tumezimaliza. Isingekuwa hoja 18 tu, tulikuwa tumemaliza hoja nyingi kabisa. Mtihani tulionao, hatuna mpango kazi wa utekelezaji. Hiyo ndio shida kubwa. Na ukizitazama hata nature ya hizi hoja, kiukweli zinajibika, na hakika tungekuwa tumezimaliza kama tungetimiza wajibu wetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pamoja na hoja ambazo zimezalishwa, mimi naomba nichukue dhamana ya usimamizi kwa maelekezo wenzetu wa halmashauri na zaidi kwa mkurugenzi. Nikuombe tu mkurugenzi, take like 2 weeks to 1 month kutengeneza ile matrix ya hizo hoja zote zilizobaki. Uiandike hoja hapa, nature yake, utekelezaji wake, mtekelezaji na time frame. Hiyo iwepo.
Lakini nadhani alikopita mkuu wa wilaya, nadhani kwa uchache wa maneno na kwa vile kiongozi wangu ataongea kwa urefu, mimi nitoe tu rai na kwa kuwa tunaye mkurugenzi ambaye ni mpya sana, si ndivyo? Najua umekuja una uzoefu mkubwa wa kutosha. Haya aliyosema Mheshimiwa mkuu wa wilaya yanawezekana, lakini kwa vile kuna watumishi wenzangu, hoja maana yake mdhibiti anachokuja kukifanya ni kuhakikisha zile fedha nyingi zile ambazo Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake ya awamu ya sita imetuletea kwa mkoa wetu wa Dodoma zitumike ipasavyo, si ndivyo? Kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu. Hoja zinazalishwa ni kwamba fedha tunazopokea, whether ni fedha za matumizi ya kawaida kama OC au fedha za maendeleo, lakini hatuzitumii ipasavyo, ndio maana tunahojiwa. Si lugha rahisi, si ndivyo? Yaani lugha rahisi ni kwamba hatuzitumii ipasavyo. Kwa hiyo nadhani sisi kama management, sisi kama wataalamu tusaidie viongozi wetu, na mimi naamini kwamba Kondoa hii bila hoja, hususan zile zinazoepukika, inawezekana. Kwa hiyo tukiazimia hivyo, si ndivyo, Mheshimiwa Mkurugenzi, mwenyekiti wa kikao na baraza, inawezekana kabisa tukawa tunao mkoa ambao hauzalishi hoja, hususan zile ambazo zinaepukika. Zipo hoja ukisikia za madeni ambazo pengine wenzetu wanatarajia Wizara ya Fedha ilete fedha ili kuzitatua, lakini zile ambazo za kwetu ndani, nakala hii au nyaraka hii haionekani, fedha tulitumia, nyaraka haipo, hizo zinaweza kuepukika, si ndivyo ndugu zangu? Na mkuu wa mkoa anajua, ataeleza. Sisi wote tuko kwenye mkoa huu, lakini moja ya halmashauri yetu imepata hati ya mashaka. Hapa tuwapongeze, mna hati safi. Lakini nadhani hoja zilizobaki na uwezekano wa kuhakikisha kwamba hatuzalishi hoja mpya yawe ndiyo malengo, yakitumia mbinu tofauti ikiwemo hizi zilizozisema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kuhakikisha kwamba hatuzalishi hoja kabisa. Kwa mimi nadhani tutasimamiana, wewe kwa nafasi yako, lakini na sisi pia kama mkoa kwa nafasi yetu. Mwenzetu yule wa MMI ataendelea kufanya kazi kwa karibu na halmashauri, lakini lengo
Tufike mahali tutoke huku kwenye hoja 51 zile ambazo tumeweza kuzitatua, lakini tuondokane nazo kabisa, na ikiwemo hoja zile za laki kutoka 4 na pengine tusiwe tukihojiwa kabisa, si ndivyo? Ndugu zangu, inawezekana na tudhamirie wote katika hilo.